Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Nataka nisikie kelele za Yesu. Chezea Yesu, cheza kwa Yesu. Twende. Teremuka, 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 teremuka. Twende chini, twende chini. Teremuka, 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 teremuka. Panda, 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 panda. Ah, twende. Yesu, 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 Yesu.
Ndio maana leo hii Baba wanao tuko mahali hapa, wengine.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba mioyo yetu imechukuliwa kwa ajili ya kupandwa mbegu njema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Maana Mungu anaketi katikati ya sifa. Kwa hiyo jioni ya leo Mungu yupo katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kwamba mioyo yetu iko tayari kwa ajili ya kupokea. Haleluya! Basi wakati huu wacha nimkaribishe Pastor, karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi, Bwana asifiwe. Mmeshiba? Tuko sawa? Hebu ashike mkono jirani zako wawili watatu, ambie nafurahi kukuona tena. Anaonyesha uso wa furaha au amenuna? Amen. Tulifikiri kwamba muda huu tuutumie kwa tuna kipindi kifupi, pate maswali kutoka kwenu, sio ya darasani. Ya darasani walimu wapo. Niulize maswali kuhusu maisha ya kiroho au changamoto yoyote ya ujana na chochote unachokifikiria kuuliza. Andika hilo swali, alafu leta hapa mbele, tutayapitia maswali hayo. Nikishindwa nitakwambia ila hapa limenishinda, na uruhusiwi kucheka kwa sababu hakuna anayejua yote. Na hata hivyo tutashirikiana kuyajibu. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Haya, dakika 5, andika swali ambalo unafikiria linakupa shida. Kazi yangu mimi ni kujazilizia, lakini majibu tunayo. Una uwezo wa kusema amina. Swali la kwanza inasema hivi: ni kwa nini watu wengi ambao hawamtumikii Mungu wanakuwa ni matajiri na wenye mafanikio, lakini wanaomtumikia Mungu hawafanikiwi? Mimi namtumikia Mungu. Unaona hii shape haijafanikiwa hii. Iko namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anafanikisha watu wake. Na Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Na tajiri wa kwanza kabisa duniani ambaye hajawahi kutokea aliitwa Suleimani, ambaye alikuwa tajiri mpaka hata vikombe vya nyumbani vingine vilikuwa vya dhahabu. Na alijenga hekalu ambalo kwenye tofali maungio yake yaliungwa na simenti na baadaye alichapia dhahabu jengo zima. Yesu alipowaambia Wayahudi hekalu hili halitabakia jiwe juu ya jiwe, siku limechomwa lile hekalu, ile dhahabu ilikuwa inayeyuka kwenye yale mawe, na ni Wayahudi wenyewe walikuwa wanatoa jiwe moja baada ya jingine ili wakinge dhahabu. Mungu wetu ni tajiri sana. Sema amina hapo. Mungu wetu ni tajiri sana. Wangapi wanafahamu dawa ya meno inaitwa Colgate? Colgate ni jina la mtu. Huyo mtu anaitwa Colgate ni mtu ambaye alikuwa ameokoka na anamjua Mungu. Na yeye tunapokuwa tumeokoka, unapofanya biashara unapata faida, unapofanya kazi unapata faida, unatakiwa umtolee Mungu moja ya ngapi? Moja ya kumi, zaka, si ndio? Colgate alianza kwa kutoa moja ya kumi, baadaye akawa anatoa 2 ya kumi, baadaye akawa anatoa 3 ya kumi, ikafika hatua akawa anatoa 9 ya kumi. Yeye anabaki na 1 ya kumi ya faida, 9 anampa Mungu. Yaani kama amepata faida ya 1000, 900 anampa Mungu, yeye anabaki na Mungu alianza kumuinua na formula yake ya kutengeneza dawa ya meno ikawa ni ya kipekee. Mpaka leo hii yako makampuni mengi ya dawa ya meno, hakuna aliyemfikia Colgate. Sasa hivi ni bilionea, kampuni yake ni Mungu amemuinua kwa sababu alimheshimu Mungu. Haleluya. Ukifuatilia historia za wale ndugu wawili mapacha waliogundua ndege, wale nani brothers wale, uje ufuatilie, usina smartphone nyumbani au hata baba anayo. Wale mapacha wawili ambao ni wavumbuzi wa kwanza wa ndege walikuwa ni watu waliookoka. Aliyegundua teknolojia ya hii screen ya touch screen, baadaye akaiuza hiyo teknolojia kwa Apple, ambao ndo akaanza kutengeneza smartphone hizi, ni mtu mmoja wa Korea ya Kusini, ambapo yeye ameokoka. Alipogundua teknolojia hiyo na kuiuza kwa Apple, mpaka leo hii ni bilionea na atakula ile hela mpaka atakufa. Kwa hiyo Mungu anabariki, Mungu anatajirisha, isipokuwa watu wengi wa Mungu hawafuati kanuni za Mungu za mafanikio. Lakini watu wa dunia wanafuata kanuni za shetani za mafanikio. Atatoa kafara mtoto, atatoa kafara mama, atatoa kafara ng'ombe, atashika masharti ya madawa ya kienyeji, atapata huko huko kwenye nguvu za giza. Lakini wengi waliookoka wanajisahau. Na ndio maana nasema kama wewe unamjua Mungu na uko shuleni, ufahamu wako lazima utafunguliwa na lazima utoboe uingie kwenye ofisi moja. Walionielewa waseme amina iliyoshiba. Nimeeleweka? Kila kitu na kanuni yake. Jinsi gani mtu anatakiwa kuishi ili ampendeze sana Mungu? Hilo ni swali la kwanza. Unatakiwa kuishi kwa kuepuka dhambi. Epukana na uovu. Kataa dhambi. Soma neno la Mungu. Ishi neno la Mungu. Jiheshimu. Uwe mtu wa maombi. Sikiliza mafundisho. Epukana na kampani mbovu. Mara nyingi tunaharibiwa na kampani. Biblia inasema hivi, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kile unachokiingiza kwenye ufahamu wako ndicho utakachokitendea kazi. Iko namna hii. Hakuna kitendo pasipo kuwaza na hakuna mawazo isipokuwa umeingiziwa information fulani kwenye ufahamu wako. Kama ni information mbovu, utazaa kitendo kibovu. Na imekaa hivi, wazo huzaa tendo. Tendo likifanyika mara nyingi nyingi huzaa mazoea. Mazoea yakienda kwa muda mrefu huzaa tabia, na tabia huamua hatima ya mtu. Wale unaoambatana nao, information ambazo zinaingia kichwani zitashape maisha yako ya kesho. Unaangalia picha za ngono, jiandae kuwa mtu wa ngono. Stori za matusi, jiandae kuwa wa aina hiyo hiyo. Stori za kijinga, jiandae kuwa make mawazo ambayo yanaingia, hayo ndiyo yatazaa matendo yako, mazoea yako, tabia yako na destiny yako. Kwa hiyo jiangalie sana ni nini kinaingia. Uwe na kufuli kichwani. Nini cha kuingia, nini sio cha kuingia. Una uwezo wa kusema amina yenye afya. Kwa hiyo ninapoongea hapa, ninapoondoka, kuna watu urafiki unaenda kufa kwa jina la Yesu Kristo. Aisee, nacheka sana mie. Jinsi gani ya kuishi na imani yako isitetemeshwe? Ndio hayo niliyoyasema. Jinsi gani ya kuwa mtu anatakiwa kusali, Na jinsi ya kupata neno zuri la kusoma katika Biblia. Wow. Namna ya kusali ni hivi, unaanza utakapoanzia. Namna ya kusali ni hivi, unaanza utakapo. Kama ni Baba Mungu nakushukuru katika jina la Yesu, au Baba Mungu nakupenda. Kuna wakati fulani nilipitisha muda mrefu bila kuomba, siku nyingine nilipopiga magoti nikasema, Yesu nilikumisi sana. Yesu ni rafiki yangu. Amsemaji amina. Yesu ni rafiki yangu. Wangapi Yesu rafiki yako? Sikia kumpenda moyoni mwako. Nikamwambia Yesu nilikumisi sana rafiki yangu.
Aliambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa, bali nyie ni nani? Rafiki zangu. Amen. Omba kile unachosikia moyoni, halafu usimfiche Mungu chochote, kwa sababu hata kama ukificha anajua hata kabla hujafanya. Kwa nenda mbele za Mungu, Mungu, kwa kweli nimekuja mbele zako, huu mwili unanitesa, nitakukosea Baba, unisaidie mwanao. Wadudu wanatembea mwilini, Mungu nisaidie. Ngoja nikwambie, ukijifunza kuwa muwazi, Mungu atakusaidia kwa namna ya pekee sana. Nenda mbele zake kama mtoto na mwambie baba yako haja ya moyo wako. Mungu yuko na yeye, ndio aliyekuumba, atakusaidia. Mungu, akili yangu imefungika, mwambie wazi. Haleluya. Mara nyingi tunashauri unapotaka kuomba, anza na shukurani, anza kwa kumtukuza Mungu, inapendeza. Baadaye peleka mahitaji yako, alafu maliza kwa shukurani. Na mara zingine unajua maombi ni fellowship, maombi ni ushirika zaidi ya kupeleka mahitaji. Mara zingine nenda mbele za Mungu, mwambie tu uzuri wake, mwambie wema wake, mwambie jinsi ambavyo amekutendea hapo ulipofika. Wengi wangependa wafikie hatua ulionayo, hawajafika. Basi anza pale unapoanzia. Amen. Kama umekata tamaa leo hii, unatakiwa ufanye nini? Leo hii hiyo tamaa uliyoikata uiunganishe. Inategemea ni jambo gani ambalo limekukatisha tamaa. Nimeshauri vijana wengi kwamba jaribu kupata mtu mzima ambaye unamwamini, ambaye maisha yake ya kiroho ni safi, au hata kama au mtu mwenye busara, mtu mzima mwenye uwezo wa kukupa kitu cha kukusaidia. Lakini pia nimeshauri mara nyingi, wawekeni wachungaji wenu karibu sana. Daima kuwa rafiki wa mchungaji wako. Jambo lolote lililokuvunja moyo, lililokukatisha tamaa, nenda muone pastor, muelezee. Mnanielewa nachokiongea? Mwelezee kile ambacho kimekuvunja moyo, kile ambacho kimekukatisha tamaa, na atakushauri kuanzia hapo kulingana na kesi ulionayo. Hapa siwezi kuwa na jibu la moja kwa moja kwa sababu watu wanakatishwa tamaa kwa mazingira tofauti tofauti. Kwa ni vizuri onana na kiongozi, weka wazi na utapata msaada, mtafanya maombi pamoja na utarudi tena kwenye mstari vizuri sana. Je, ukiwa na rafiki wa kisichana ambaye hakusaidii kimasomo na anakusaidia kwa ujinga, lakini mwingine amejitoa kwa ajili yako, anakupenda, alafu wewe hauna mazoea naye, utaenda kwa nani? Aende kwa nani? Aende kwa Yesu. Mimi nafikiri hivi, biashara mara zingine huwa haiangalii unampenda mtu au humpendi. Kwenye duka ukienda kununua sukari, hata kama mwenye duka hakupendi, atakuuzia sukari tu. Mtaelewana kwenye biashara, kwenye mingine hamtaelewana. Kwenye swala la masomo, kama mtu yuko tayari kukusaidia, hata kama unasikia moyoni mwako hauko free sana kuwa karibu naye na ana uwezo wa kukusaidia, mkutane kwenye eneo la masomo. Kama ni swala la best friend, tafuta mwingine. Lakini kwa nini umchukie wakati ana faida kwako? Hapo napo nashangaa, ana faida kwako. Huyu mwingine unasema unampenda, anakujaza ujinga. Yule ambaye humpendi anakupa faida. Jamani, nani mzuri hapo kati ya wawili? Kinachokufanya usimpende ni roho chafu. Inajua ukiambatana naye utafika mahali pa ndoto yako. Ndio maana inaweka roho ya chuki ndani yako. Hebu vunja hiyo roho. Alafu yule mwenye ujinga weka pembeni kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kama umemkosea rafiki yako wa karibu au ndugu yako na ulishatambua kosa lako ukamuomba msamaha, Lakini hayuko tayari kukusamehe. Nifanyeje? Jinyonge. Je, au niache kuongea naye au nifanye nini? Haleluya. Semeni amina basi. Sijui kama mnanisikiliza. Iko hivi. Kuna makundi ya watu wenye mitazamo mitatu ambayo hautaiepuka duniani mpaka umekufa. Utakapoishi popote, utakapoingia ofisi yoyote, mtaa wowote utakaoishi, kuna watu watakao kuona wewe wa maana sana, kuna watu watakao kuona wa kawaida sana, na kuna watu watakao kuona hovyo sana. Hata uwatwange kwenye kinu, hata uwabebe mgongoni, uwaogeshe kila siku, uwavalishe nepi, bado wanasema hovyo. Hata kama unambeba mgongoni kumpeleka mjini kila siku, bado anasema toto mgongo lenyewe gumu. Unanielewa nachokiongea? Sisi kama Wakristo tunafanya namna hii. Nampenda anayenipenda, nampenda adui yangu pia. Biblia inasema adui yako mpende, halafu muombee. Wewe msalimie, aitikie vibaya, aitikie vizuri, sio kazi yako. Wewe mpende, mtoe moyoni mwako. Usiweke fundo kwa sababu litakuumiza wewe zaidi kuliko yeye. Mwachie mizigo yake ahangaike nayo mwenyewe. Mpende bure, endelea na mambo yako, na Mungu wa amani atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Eti pastor, utawezaje kujua kwamba mvulana anakupenda au anakutamani? Majanga. Haya, unisikilize sasa. Utajuaje kwamba mvulana anakupenda au anakutamani? Naomba maiki moja hapa mnisaidie kujibu. Maiki, nyie si wadada? Maana mnapendwa nyie, sio mimi. Leta njoo, njoo, njoo. Hili swali linaenda A level. Hili swali lina kiwango cha A level.
Ya kweli hayo.
Chagua mmoja mpe maiki.
Advance. Natoa demokrasia.
Chagua mmoja mpe maiki. Ukipewa maiki simama.
Aya, mimi nitamchagua huyu hapa.
Yuko wapi?
Huyu hapa.
Unaogopa? Mpe yeyote tu mbele yako. Haya, simama. Simama, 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 simama. Jamani, makofi kwake kwa utangulizi. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninavyoelewa, mtu mwanaume kama akikutamani, obvious lazima atakuomba sex. Lakini kama anakupenda, atakuwa na nia na wewe, atakuheshimu, atakuthamini, atakuheshimu, ataheshimu mwili wako, ataheshimu virginity yako, ataelewa. Huyo ndo atakuwa amekupenda kwa dhati.
Haya, asante sana. Mwingine, chagua mwingine mmoja hapo aseme. Halo, ukipewa maiki simama. Hii ni amri ya Umedi na Uajemi. Nani aliyepewa? Simama. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sifahamu.
Haufahamu wewe?
Leta huku. Huku nani? Ngojeni niwaambie, A level wamechemka, tunarudi O level sasa. O level mpo? O level safi. Peleka maiki pale nyuma, niliona mkono. Karibu. Waambie hao wameogopa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi ninavyofahamu, mvulana akikutamani ni pale labda umepita pembeni yake na kukuambia direct kwamba I love you. Ila anayekupenda ni yule anayefuatilia, anafuatilia tabia zako, mienendo yako, anakuheshimu. Ukivumilia.
Niliwapa maiki mkashindwa kuongea. Asa mtulie. Nani mwingine huko? Safi sana. Pale nimeona mkono pale mwisho pale.
Ni wapi pale?
Nani pale? Nyosha juu mdada.
Nyosha juu nikuone.
Pale mwisho pale. Waambie hawa. Ehe, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi ninavyofahamu, mwanaume anayekupenda ni yule ambaye ana malengo mazuri na maisha yako, ambaye ni anakusababisha wewe ufanye vile vitu vizuri ambavyo anaona vitakuletea wewe mafanikio. Lakini mwanaume ambaye anayekutamani ni yule anayekuforce ufanye vitu ambavyo wewe haupendi kufanya.
Nini? Mmesemaje? Haya, moja anyoshe sasa, apigilie msumari nani? Haya, sema usikike.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nachotaka kuambia ni kwamba hivi katika umri huu hakuna mtu ambaye anaweza akakupenda. Tunatamaniana tu, hakuna ataweza kukupenda. Wewe unasema sio atakuomba nini, hamna anaweza kukupenda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kambi ya vijana pale Kahama tulikuwa na salamu moja inasema hivi, nikisema Bwana Yesu asifiwe, wanasema amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Haya, ngoja niseme. Binti wa mwisho hapa amesema hivi, kwenye umri mlionao nyie hakuna mtu anayekupenda, ni kutamaniana tu. Wangapi wanasema ni kweli kabisa? Haya, unisikilize sasa. Halo. Biblia inasema namna hii kwenye kitabu cha Mithali, wimbo ulio bora. Inasema namna hii: nawasihi enyi binti za Yerusalemu. Mnaufahamu mstari? Unasemaje? Msifanyaje? Mpaka lini? Hapa shuleni umekuja kusoma, haujaja kupendwa. Kwa umri wako kule nyumbani mtaani hauko kwa ajili ya kupendwa. Yeyote anayekuambia anakupenda kwa umri huu anakutamani, hakupendi. Utafika umri ambao hata wewe mwenyewe. Kuna ndoa nyingi, mimi ni mchungaji, naomba nisikilize. Kuna takwimu sasa hivi kubwa imepanda sana makanisani ya ndoa kuvunjika tofauti na miaka ya zamani. Na ndoa nyingi ukizifuatilia, wengi walifunga ndoa wakiwa na umri mdogo. Na wengi wanatoa sababu mbili tatu. Moja, walilazimishwa na wazazi.
Mbili, niliamua kwa akili za kichanga, nilikuwa bado sijapevuka. Nimekuja kupevuka, nimegundua huyu hata nifaa, hata nifikisha nakotaka kwenda. Unanielewa nachokiongea? Na tatu, anaingia kwenye ndoa akiwa na utoto mwingi kiasi kwamba inafikia tu kwenye magomvi na mivutano. Umri ulionao, concentrate kwenye ndoto yako. Wakati wa ndoa utafika, wakati wa mapenzi utafika. Kila jambo na wakati wake. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Sasa utakuwa na ndugu kanisani, vijana wa kiume, Bwana asifiwe nyingi, mna chati, rafiki yako sijui FB wapi, utajuaje kwamba anakutamani? Dalili ya mvua ni mawingu. Kwa upeo mlionao nyie, aina tu ya mazungumzo utagundua kwamba hapa tunakokwenda si kwenyewe. Wala sina haja ya maelezo marefu sana. Utaona mwelekeo wa mazungumzo, mwelekeo wa macho. Macho yanaongea. Mtu akikuangalia kwa macho makavu kama mtu na dada yake, huwa kuna jicho la kawaida. Jicho la mapenzi linafahamika kiasi kwamba ukiliangalia tu unaona sikia moyoni chwa. Hivi naongea na watu mahali hapa, wapi amina iliyoshiba kwa Bwana Yesu aliye hai? Iko namna hiyo. Ukiona mahusiano yenu yameanza kuleta shida ya mihemko mwilini, kata mahusiano haya. Huwa nawaambia namna hii mabinti mara nyingi, hasa nyie mabinti, naomba unisikilize kidogo. Nashauri mara nyingi mabinti, nawaambia hivi, lazima ujifunze kuweka mpaka. Miili yenu mabinti, lazima ujue mwili wako. Miili ya mabinti ni kama mnaita nini? Ni mada au maada? Ile kimiminika gesi na yabisi ni maada au mada? Maada, si ndio? Ni maada au mada ni kitu kingine, ile ni maada, si ndio? Haya, hiyo hiyo unayoijua wewe. Yabisi inapata joto tofauti na maji kimiminika, na ni tofauti na gesi. Jiwe au chuma kikiguswa na jua inachemka hapo hapo. Maji yakipigwa jua huwa yanapeleka joto chini. Mchana ya baridi, maji ya bwawani au ziwani. Usiku ndipo yanaruhusu lile joto linapanda, yanapata uvuguvugu. Na ndivyo ambavyo nimefananisha na miili ya mabinti. Kuna mabinti wengine hisia zako ziko mbali sana. Hujawahi kuona kuna binti anaweza kukaa katikati ya mvulana huku na mvulana huku na wakacheka na hakuna kinachoendelea. Hachemki upesi, hisia zake ziko mbali. Kuna mwingine akiguswa tu begani, haleluya. Haya, unisikilize. Lazima, nimewaambia mara nyingi mabinti, lazima usome mwili wako. Usiigeige. Unamwona mwenzako anajichanganya na wewe ukajichanganya. Ndugu yangu, huo mwili ukiwaka wanakukamatia wapi? Nyankumbu. Hivi tuko pamoja mahali hapa? Sikiliza, kuna wakati Yesu alikuwa anahubiria makutano, wakamsonga. Walipomsonga akachukua chombo akaingia nacho ndani ya maji. Kwa hiyo pakawepo na mpaka, makutano wakawa pwani, Yesu ndani ya chombo, hawawezi kumsonga tena. Injili inaenda mbele. Mahusiano yako yatengeneze namna hiyo, lazima yawe na mpaka. Usipoweka mpaka, binti, kwa namna yeyote ile lazima uanguke. Hii miili ni kama gari, ukiuwasha unakuja kushangaa umeshapiga mzinga, unaanza kujuta umeshaumia. Walionielewa waseme amina.
Jifunza somo gani vile? Tathmini. Tathmini.
Amen. Baba, kwanza tunashukuru sana kwa kwanza kukubali. Najua umeacha ratiba nyingi sana, ikiwa ni pamoja na majukumu uliyokuwa nayo hasa kwa habari ya utumishi, na naamini ni kwa sababu tu una wito na vijana, ni kwa sababu una huo mzigo ndani yako wa vijana sana, na ukasema madam kuna watoto wa kike, ngoja nikawasaidie na watoto wa kiume pia. Natamani tuzungumze baadhi ya vitu ambavyo vinalenga wasichana, lakini pia si tu wasichana, hata ambaye si msichana, kuna mahali saa nyingine anaweza akawa anakwama. Umezungumzia, umepita mahali ukatoa mfano pia wa Myles Munroe. Alisema yeye, yani alisema kwamba live full and die empty, labda niseme hivyo. Na mwingine akawahi kusema hivi, we were born naked but not empty, yani kwamba tulizaliwa bila nguo, lakini haikumaanisha tulikuwa hatuna vitu, ila tunatakiwa kukufa tukiwa tumeshaviachilia vile vitu hapa duniani, kwa maana ya kuweka alama. Sasa baba, tuna mtu labda anatamani kuishi hizo ndoto.
Kwa mfano, kama mtu ana ndoto ya kuwa mfanyabiashara, basi ni muhimu ukafanya utafiti ni wafanyabiashara gani walioko mazingira ulioko, aidha ndani ya kanisa au nje ya kanisa, na waliofanikiwa kwa njia sahihi, ukajifunza kwao na ukambatana nao. Daima kukutana na mtu sahihi, maombi ni kitu cha kwanza, kwamba Mungu akuinulie mtu sahihi. Kila mmoja huwa anakuwa na modo wake kwenye maisha ambaye atamwangalia kulingana na maono alionayo na ndoto alionayo. Mimi ninao ambao mbele yangu ninawaangalia, ambao kwao nimejifunza, nasikiliza mashauri yao kwenye eneo langu kama mchungaji. Ninaamini pia kwa mtu mwingine kwenye eneo lake aombe Mungu kwanza amuongoze, na Mungu atakuongoza pale ambapo unachukua hatua ya kufanya utafiti ni nani ujifunze kwake. Una mwelekeo wa kuwa daktari, kuwa karibu na watu wa eneo hilo, watakushauri mambo yanayofuatana na udaktari. Kwa mfano, kuna kitu kimoja nilishauri mabinti. Binti yoyote kanisani au nje ya kanisa ana ndoto ya kuja kuwa mama wa kesho. Wangapi wanaamini hiyo? Aha. Mara nyingi nimewapa challenge hii. Kama unajua kesho utakuja kuwa mama, ni mama gani ambaye umemchagua kama modo wako? Utaanza kwanza, kuna mama yako nyumbani, lakini kuna kina mama wengine wako ndani ya kanisa. Ni kwa kiasi gani umekuwa karibu na hawa kina mama ili waweze kukusaidia vile vitu muhimu, ili siku moja ukija kuwa mama usihangaike. Kwa mfano, nilikutana na kesi moja mwalimu, binti mmoja nimeenda kumtembelea, ndo ameolewa na imepita miezi kama 8, nikaenda kuwatembelea. Nilivyomwona yule binti ni mjamzito, mume wake ameniita kwamba njoo muombe mke wangu anaumwa. Nilipofika akasema anaumwa kiuno, akanisimulia kinavyouma, na alivyoniambia nikagundua kwamba huu ni uchungu, na wao hawajui kwamba ni uchungu. Nikamuuliza yule dada, wewe ni mjamzito? Akasema ndio. Nikamwambia umebeba lini ujauzito? Akasema sijui. Hajui amebeba lini, hajui na miezi mingapi, na ni mama gani ambaye umekuwa karibu naye ili akushauri, hana. Nikamwambia mume wake hivi, moja kwa moja, chukua beseni, chukua vitenge, nunua gloves, nunua hiki, nendeni hospitali, huu ni uchungu. Mume wake akanibishia, akafikiri ni utani. Nikamlazimisha kama mchungaji. Walipofika tu hospitali, akadeliver mtoto. Amerudi nyumbani na mtoto, amekaa siku kadhaa. Mke wangu ameenda kumtembelea nyumbani, akakuta mtoto analia mpaka koo limekauka. Anamwambia, mbona umnyonyeshi mtoto? Anasema si yeye hataki. Na kumbe huyu binti, ile ilinipa kitu ambacho nikajaribu kushauri mabinti kanisani, mnaporudi nyumbani hata nyie likizo, labda umeona mama fulani ni mjamzito kanisani au mama fulani amejifungua kanisani, mtembelee nyumbani, mwambie mama, nimekuja kukusaidia shughuli, hebu naomba angalau nikusaidie kumuosha mtoto leo. Hivi anaoshwaje? Atakuelekeza. Hivi anavalishwaje? Atakuelekeza.
Siku ukija kuwa mama, haikusumbui kuvalisha mtoto wako, haikusumbui kumweka vizuri mtoto wako. Mtembelee mama mjamzito, mwambie nimekuja kukusaidia kazi nyumbani, osha vyombo pale. Baada ya hapo kaa naye, muulize maswali mawili matatu yanayohusiana na ujauzito. Hivi wanasemaga mjamzito anashambuliwa na magonjwa mbalimbali. Nini dalili za hatari kwenye ujauzito? Atakwambia. Utagunduaje hiki? Atakwambia. Nimesema hivi, una ndoto ya kuja kuwa na kwako. Hata pale nyumbani kwako, nyumbani kwenu, hujifunzi hata kupamba makochi hayo, kuweka vitambaa. Mungu atakupaje kwako na kuweka vitambaa kwenye makochi? Huwa nawaambia watu hata kama kuna kigoda kifunike kitambaa. Kesho Mungu atakupa sofa, utaweka kitambaa.
Amen, asante sana.
Yeah.
Kwa hapo hapo nimepata maswali mengi sana hapo tu.
Karibu.
Kabla sijasahau hili, labda nianze na ni kwamba tusubiri tu wakiwa nyumbani waweke makochi yao vizuri, au hata wakiwa hapa shuleni, mazingira ya shule.
Ni kuanzia hapa shuleni pia, kwa sababu kama nafikiri kwa muda wa miaka ambayo mnakuwa hapa shuleni, mnakuwa na muda mwingi wa kuwa shuleni kuliko nyumbani. Kwa hiyo practice ya maisha utaifanya zaidi hapa kuliko ule mwezi mmoja ambao unakuwa nyumbani. Mimi nafikiri kitanda chako kikoje bwenini? Mazingira ya shule yakoje hapa? Unajisikiaje unapokutana na uchafu kwenye mazingira ya shule? Utakapoupuuzia usije ukafikiri utakuja kuujali uchafu utakaokutana nao mazingira ya nyumbani ambako hakuna anayekusimamia. Nafikiri inaanzia hapa. Ukiweza kujidiscipline wewe mwenyewe hapa shuleni, nyumbani ni rahisi sana, utajisimamia.
Amen, asante sana. Lakini pia umezungumza kwa habari ya huyu binti ajifunze kuanzia kwa watu wa nyumbani, kwa mfano mama au tuna dada saa ingine nyumbani na watu kama hao.
Yeah. Yeah.
Sasa tunamzungumziaje huyu mtu ambaye labda ameumizwa na nature ya familia ya kwake, kama hivyo tulivyosema kutengana wazazi, au alizaliwa nje, yani alizaliwa aidha kabla mama hajaolewa au kabla baba hajaolewa, wakati anaenda kuoa au wakati anaenda kuolewa tayari yeye alikuwa ameshapatikana. Sasa huyu mtu labda nature ya yeye kuzaliwa vile inaweza ikawa inamtesa siku zote kiasi ambacho anaona hawezi kufanya au kutimiza ndoto zake. Sasa je, tunamzungumziaje na ikiwa tunampa nafasi ya yeye kwenda kuzungumza au kujifunza kwa mama?
Kwa mama ambaye tayari mambo yameshaharibika. Okay. Mara nyingi kwa upande wangu sasa, tunapokutana na kesi kama hizo za familia ambazo zimetengana, mabinti wa aina hiyo ambao mimi nimeona wamefanikiwa baada ya kuwa wazi kwangu kama mchungaji, tumewakabidhi kwa mama ambaye tunamuona ni mama bora humo kanisani, ni kielelezo kizuri na anaweza kumpa malezi huyu binti akamsaidia. Mimi kama mchungaji nitakuwa na sehemu yangu, lakini kuna mambo mengine ambayo ni ya karibu sana ya ndani ambayo tunawakabidhi kwa kina mama ambao tunawaamini na mabinti yao wamesaidika na wameenda vizuri.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Hao ni kwa wale ambao labda unawachunga, upo nao karibu, lakini kwa hawa ambao labda unakutana naye ni leo tu utaondoka, unamsaidiaje?
Kwa mazingira kwa mfano kama ya hapa shuleni, sasa mara nyingi nimerifaa kwa mchungaji hapa. Tunaye mchungaji hapa, ni mlezi wa kiroho hapa shuleni. Mwalimu, wewe ni mlezi pia wa vijana hapa shuleni, ni mdada ambaye ni umekuwa na umetangulia mbele, una vitu vya kuwapatia. Na kwenye maswali mengi ambayo nilikuwa nikiongea nao hapa, ambayo nilifikiri angehitaji mtu wa karibu na ndani, nilikuwa nikirifaa kwenye uongozi kwamba hawa viongozi walioko hapa shuleni mara nyingi jaribu kuwafanya kuwa rafiki zako wa karibu na kufungua moyo wako. Kama kuna kitu ambacho shetani amefanikiwa, tumeshauri maeneo mengi wadada, wadada, Bwana asifiwe. Kama kuna eneo ambalo shetani amefanikiwa ni kuweka ufa na kuweka mpaka kati ya viongozi wenu na nyie. Na mara nyingi watu wamewatafsiri viongozi kama maadui na kuwaogopa. Anakuwa na jambo na anafikiri akiliweka wazi kwa kiongozi wake labda atakuwa amejidhalilisha au labda atachukuliwa hatua fulani ambayo labda itakuwa ni ya kinidhamu. Unaamua kubaki na kitu ambacho kinakula maisha yako.
Unapoenda kumwona mtu kwa ushauri wa kiroho na maelekezo, mimi ni shauri mchungaji, mwalimu hapa ni watu walio karibu na nyie hapa na wanayafahamu mazingira haya na wamewatangulia katika maisha ya ubinti, ni watu wa kuwaweka karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, manake hii ni pamoja na nyie. Amen. Kama tuko pamoja itikia amen. Bado kumbe niko pamoja na watu wachache. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini pamoja na hayo, tuna mabinti wana changamoto nyingi sana, hasa pia kwenye maeneo ya mahusiano. Na nafikiri wakati fulani tuliwahi kutana na swali lingine kwamba kama tunasema labda tuna form 6 hapa, tuna form 5, wanaona wanaelekea sasa sehemu ambayo hawataulizwa usije na simu shule, usivae sare ya shule, maanake anaenda chuo. Anaweza akaanza mahusiano sasa hivi akijua ndio wakati sahihi. Anaweza akasema okay, kesho kutwa mimi naenda chuo, acha tu nikutane na huyu boyfriend sasa hivi kwa sababu najua tutaendelea, maisha yataendelea mpaka chuo. Swali ni kwamba tumesema wasiwe na mahusiano sasa hivi wakiwa shule. Je, ni wakati gani wao wanatakiwa waanze mahusiano yao?
Mitazamo inatofautiana, lakini kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, ni vizuri kama mtu huyu amelenga labda kwenda mpaka university na amelenga afikie hatua fulani kimasomo, mimi nashauri masuala ya mahusiano asianzishe kwanza mpaka amemaliza masomo yake, kama ni chuo kikuu, mahusiano menyewe yatakuja tu.
Amen. Nafikiri mmesikia jibu la baba. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kifupi ni ngumu sana kuchanganya taaluma na mapenzi. Moyo wako ni mmoja, kubeba vitu viwili kwa wakati mmoja, kuna kimoja kitadondoka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, unaweza ukatupa labda ushuhuda wako kidogo, kwa sababu wewe umetutangulia, ni mlezi, umeoa, ukatupa ushuhuda kidogo kwenye eneo hilo hasa la mahusiano tukajifunza.
Okay. Mimi nafikiri niligusia kidogo maisha yangu kabla sijaokoka. Nimekuwa na background ya maisha ya kihuni, uvutaji wa bangi, sigara, ulevi na vurugu zote. Nimeenda ikafika mahali nikawa nimekaa nikatafakari, nilifanya tathmini. Ndio maana niliwaambia hapa nahubiri maisha yangu. Nikasema maamuzi niliyoyafanya yamenifikisha mahali ambapo jamii inaniogopa, familia inaniogopa. Nakumbuka mama yangu ashagai kunitamkia hivi, najuta kwa nini Mungu alinipa mtoto kama wewe. Ningejua wakati wa kukuzaa ningekubana ukafa. Nilikuwa sikai. Nilikakaa nikasema hivi, kesho yangu ikoje? Nahitaji kuwa na ufunguo wa nyumba yangu ambako nitakuwa na mke wangu na watoto wangu. Kwa mfumo huu wa maisha nitafika? Nikaamua kubadilika, nikaamua kuokoka. Baada ya kuokoka nilitulia, nimetembea na maisha mpaka nimepata utulivu, nina kwangu, nina kazi yangu. Ndipo nilipoanza process ya uchumbiaji na nikaomba Mungu kwa muda wa kutosha. Ndipo Mungu akaniongoza kwa huyu ambaye ni mke wangu sahihi. Nikaona uongozi wangu wa kanisa, tukakutanishwa nyumbani kwa mchungaji, nikashusha mistari yangu hapo na mimi akanielewa, na yeye akaomba aombe, akaomba, baadaye akanipa majibu na tukafunga ndoa. Tumefunga ndoa mwaka 2000. Huu ni mwaka wa 18 sasa wa ndoa yangu.
Amen.
Na tuna amani, tunazidi kupendana kwa sababu kila kitu kilienda kwa utaratibu wa kimungu.
Amen. Amen. Tunakuwa na saa nyingine au wadada wengi wana akishatangaziwa nitakuoa, yuko tayari kufanya chochote kwa sababu ameambiwa ataolewa. Na hii imepelekea kuwa na athari nyingi kama vile kuwa na mimba zisizotarajiwa.
Na zikitoka mimba zisizotarajiwa, kinachofuata wengi wanatoa. Na wakitoa zile mimba, madhara yake ni makubwa kwa katika ulimwengu wa kawaida, lakini katika ulimwengu wa roho ni makubwa zaidi. Sasa huyu binti ambaye alifika hiyo hatua wakati fulani, na saa ingine anaona thamani yake ilishaisha, Mungu hawezi kumsaidia tena, hana thamani tena kwenye msalaba, tunamsaidiaje?
Yeah. Juzi hapa kabla sijaondoka kwenda Tabora kwa kambi ya vijana na kuja huku, nilipata kesi moja. Binti mmoja kutoka Tanga amekutana Facebook na mvulana, wakaanza kuchati, aliunganishwa na rafiki yake, wakaanza kuchati, baadaye wanapigiana simu, hawajaonana. Jamaa akamwahidi kumuoa. Dakika ya mwisho akamwambia njoo kwetu Kahama, nitakupeleka kwa wazazi wangu. Na wanadanganyana kwamba huyu yuko kanisani na huyu yuko kanisani, kiongozi wa praise. Binti akaja, jamaa akampokea, ilikuwa ni usiku, akampeleka hoteli, wakalala pamoja. Wameamka asubuhi, binti akainuka kwenda bafuni kuoga. Anarudi kamkuta yule jamaa kaondoka. Anampigia simu anasema nimeondoka, niko mbali sana vijijini, huwezi kunipata, we rudi tu nyumbani, nitakuja huko kwenu. Akaanza kuulizia kanisa la Kipentekoste liko wapi. Maana alikuja na nauli ya kuijia tu, yule jamaa alisema nitakupa nauli ya kurudia. Ameshamharibu, amemchezea usiku wote huo na amemkimbia. Kisa ni nini? Kwa sababu walikuwa hawajaonana na hawajachunguzana. Yule binti alikuwa na ulemavu zamani, kiwete kabisa kutembea chini. Baadaye Mungu alimfanyia muujiza akasimama. Lakini bado anatembea kimawenge mawenge na miguu bado haijakaza vizuri na mikono kidogo kama imekaa hivi ingawa inafanya kazi. Yule bwana alipomuona hivi, maka nilimwambia yule binti nipe namba ya huyo mwanaume, nikampigia. Nikamwambia kuna mtu amekuja hapa yuko hivi na hivi, akasema mchungaji, mimi sitaki kumuoa, kwanza mtu mwenyewe muone alivyo. Mwanaume wengi mabinti wameumizwa, anadanganywa atakuoa, anajiachia. Ukishafanya naye tendo la ndoa tu akakuona jinsi ulivyo, na ndio mwanzo wa kukudharau na kutokuiona thamani yako tena. Hata kwenye Biblia Amnoni alimtamani dada yake Tamari, alipombaka tu akatembea naye akamchukia kwa chukio kubwa sana. Na ndio lengo la shetani, anaweka upendo fulani, ni tamaa. Kama anakupenda sana, akishakugusa anawekewa chuki sana ndani yake, anakukataa. Na kuanzia hapo na we pia utajikataa, maana utajiuliza kwa nini ametembea na mimi mara moja tu na kunichukia? Inawezekana mimi sifai, maumbile yangu labda yako hovyo. Utajikataa kuanzia hapo, na ndio mwanzo wa kuharibu maisha. Lakini wale ambao umeshakutwa na kesi kama hiyo, dawa ni moja tu. Aliyefanya hivyo hakuwa na nia njema kwako. Wewe hauna tatizo, ila ulidanganyika. Cha msingi ni kimoja, limeshatokea, hakuna namna ya kulifuta. Tubu mbele za Mungu, omba msamaha, onana na watumishi wa Mungu wakusaidie kwa mashauri, lakini bado unaweza kuwa na mwanzo mpya na kesho yako ipo tu vizuri. Tumekuwa na wengine makahaba kabisa, alikuwa hafai akaokoka, na sasa hivi ni akina mama wana miji yao na Mungu amewapa kesho yao nzuri.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana baba. Kuna msemo kwamba kama labda hawa wakitoka kesho kutwa wanaenda majumbani, wakifika kule watakuwa wanasimuliana, wanakutana na wanafunzi wengine au wao kwa wao kwamba mimi nina boyfriend wangu yuko shule fulani, mimi nina boyfriend wangu yuko shule fulani. Sasa ukiulizwa mtu akasema mimi sina, anaonekana ni mshamba, kwamba wewe inakuwaje alafu hauna mtu anayekuambia good night, inakuwaje? Hauna mtu anayekuambia basi ukitoka shule nitakusindikiza, hayupo. Wanaona mwingine kwa maneno yale tu anaona kwa nini mimi nionekane katikati ya dunia ya wajanja, mimi nionekane mshamba? Au tukisema kuna wengine wataondoka hapa, watafikia ule wakati. Akifikia katika ule wakati anaanza kusema kwa nini mnaenda na mahusiano ya kishamba? Tunaondoaje ile mentality kwao?
Naomba niulize swali, ushamba ni nini? Naam?